Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Amma ba'd, ndugu zangu watazamaji wa Nadua Online TV, kama kawaida yetu, ambao wewe bado hujasubscribe, basi nikusiweze kusubscribe, ulike, kushare pamoja na kucomment ili uweze kwenda kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata tiba zangu haraka sana ama mafundisho yangu popote tu pale ninakwenda kuyatuma. Ndugu yangu, kwa wale ambao wenye kusumbuliwa na matatizo yao yanafanyika ambao hayaishi vizuri, unashangaa yamebadilika ama yamepitia huko yamepitia kule. Changamoto hizo kweli zipo, sawa sawa, Na watu wengi sana tunazipitia. Unaweza kana ukasema mimi na nuksi, unaweza ukasema mimi na mikosi, unaweza ukasema mimi nimerogwa au nimefungwa na mambo mengine yanafanana hayo. Lakini nikwambie tu, nitakuelezea dawa tatu ukizichanganya vizuri una uwezo zikakusaidia kufungua biashara, lakini kujifungua mwili wako, uondoshe mikosi, matatizo na mabara mbalimbali, lakini inaweza ikawa sababu ya kila ambayo lile unaloweza kutengeneza likaenda vizuri. Dawa hiyo ni unga wa mosha fedha pamoja unga wa batinuksi, lakini pamoja na maziwa. So sawa. Mwenye kuwa na tatizo la mambo yake yanavurugika vurugika, basi akatafute unga wa mosha fedha mzuri ambao bado una rangi ya kijani. Sababu kuna watu wanauza mosha fedha mpaka amebadilika na fanana na jivu. Hayo yameshapoteza nguvu. Kwa hiyo kama wewe upo katika miti ya mosha fedha yenyewe, basi jitahidi uweze kupata mosha fedha wenyewe. Lakini kama upo mbali, basi tafuta unapoenda kununua, hakikisha bado una rangi ya kijani. Huu ndio bado upo katika maswala ama bado upo kwenye tiba, hujakufa. Lakini usitumie ya mizizi. Mwingine anaweza kuambia bwana huo ni mzuri wa mizizi. Mimi ninachofundisha hapa ni mosha fedha kwa majani. Ukiupata ule wa kijani kabisa bado mzima, huo ndio unaweza ukakwenda kukusaidia. Kwa hiyo huu unasaidia nini? Unatakiwa uchukue maji ndoo moja ama lita 10. Weka kijiko cha mosha fedha mule. Weka kijiko cha habati nuksi. Weka na maziwa kidogo, ambao maziwa yao yawe mabichi. So sawa. Ukioga kila siku kwa muda wa siku 7 kwa kumwomba Mwenyezi Mungu akufungulie mikosi, akuondoshe matatizo, upate ndoa, upate biashara zako zote vizuri, mambo yako unawapanga, basi kwa zake Mwenyezi Mungu yaweze kufanikisha. Hii itakusaidia sana. Lakini dawa hii vile vile unaweza ukadekia kwenye eneo lako la biashara, unaweza ukadekia katika eneo lako la ofisi, unaweza ukadekia katika eneo lako la kazi, ili uweze kufungua masuala mengine, upate mvuto na mambo mengine na fana hayo, itakuwa ni vizuri sana. Kwa hiyo mimi nikwambie ndugu yangu, hii ni dawa mzuri sana. Sasa hii dawa ni nzuri sana na ukiitumia majibu utayapata. Unaweza ukaitumia kwa kila siku kwa muda wa siku 7, lakini hata kama utafanya na asubuhi kwa muda wa siku 7, hiyo itakuwa nzuri zaidi zaidi. Hakikisha maziwa sio ya dukani wala yaliwahi kuingia kwenye moto. Kwa hiyo jitahidi sana upate maziwa yaliyokuwa mabichi na sio maziwa mgando ama malugha ya watu wengine tuliozoea kwa kuita mtindi. Usitumie maziwa hayo. Hii ni dawa ambayo inaweza kukusafisha. Dawa ni mzuri sana hata kwa wale ambao wenye kuhitaji ndoa. Unapanga na mwanamtu hapa leo, mwanamke mara haonekani, akujibu vibaya, mara unapanga na mtu ndoa, mwanaume kaingia mitini na masuala mengine yafana kwa hayo, inaweza kukusaidia sana. Na mimi na mwenyewe naipenda sana kutumia kwa sababu watu wengi. Dawa hii ni mzuri sana hata kwa yule ambaye anataka kuuza kiwanja, nyumba yake, pikipiki yake na masuala mengine, inshallah utakwenda kuweza kuitumia. Lakini kwambie kwa wale ambao bado hawajapata vitabu vya Mwalimu Libuka, pata vitabu vya Mwalimu Libuka uweze kujipatia elimu mbalimbali, uweze kujijulia mambo mengi sana. Watu wengi wenye kununua walishanunua vitabu vyangu hawana level ya elimu kama hiyo. Kwa zamani wakati tunaanza walikuwa watu wengi sana wanipigia simu. Shehe, nataka dawa ya tumbo, mwingine nataka dawa ya kufungua, mwingine nataka dawa sijui ya hiki na kile. Lakini sasa hivi baada ya kutoa vitabu, msaada ulipatikana, watu sasa wamejua, watu sasa hivi wameelimika, naishi kwa amani, na nenepa, na furahi, alhamdulillah, maisha yanaenda. Lakini nilikuwa na mawazo makubwa sana, kile ambacho nilichofundishwa na Mwenyezi Mungu niweze kuwagaia. Kwa hiyo vitabu hivi vinapatikana Mbagala za Kiemu kwa wale wa Tanzania, lakini kwa wale wa Kenya wanapatikana kule Mombasa. Namba zangu za simu unaziona hapo, unaweza ukaniwasiliana mimi ili uweze kujipatia hizi elimu pasina shaka yoyote. Nikwambie tu subscribe, like, share pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali. Lakini kama wewe ni mpenzi wa kujiunga na wenzako, utajiunga katika group langu la WhatsApp, utatuma tu neno niunge kwenye namba zangu za simu ambazo unaziona hapo, ambao +2 +25655 955594. Hizi namba unaweza kwenda kujipatia elimu mbalimbali. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.